Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wanawake zaidi na watoto wao kwa sasa wanaishi zaidi ya hapo awali, imesema UNICEF na WHO. Mshindi wa tuzo ya wakimbizi ya Nansen kwa kanda ya Afrika mwaka huu wa 2019 asema hata siku akikata pumzi ametimiza lengo nchini DRC. Na mashinani tutakuwa nchini Kenya katika ofisi za FAO. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis Septemba 19 mwaka 2019. Karibu tuwe sote. Wanawake zaidi na watoto wao kwa sasa wanaishi zaidi ya hapo awali kulingana na makadirio mapya ya watoto wanaokufa wakati wa kuzaliwa au kina mama wanaofariki dunia wakati wa kujifungua. Makadirio hayo yametolewa leo na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo la kuhudumia watoto duniani UNICEF na shirika la afya duniani WHO. Taarifa kamili na Jason Nyakundi.
Kwa mujibu wa mashirika hayo, tangu mwaka 2000 vifo vya watoto vimepungua kwa karibu nusu au theluthi moja, sababu kubwa ikiwa ni kuboreka kwa huduma za afya kwa wote. Katika nchi zinazompa kila mmoja huduma za afya zilizo nafuu, salama na za kiwango cha juu, wanawake na watoto huishi na kunawiri, amesema Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa WHO. Bado makadirio mapya yanaonyesha kwamba watoto milioni 6.2 walio chini ya umri wa miaka 15 walikufa mwaka 2018 na zaidi ya wanawake 290,000 walikufa kutokana na matatizo wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua mwaka 2017. Dr. Doris Cho ni kutoka kitengo cha afya ya uzazi na utafiti WHO.
What we're seeing now is that women are still dying of things like bleeding during childbirth, high blood pressure during childbirth, known as preeclampsia, or infections that are associated with pregnancy.
Kile tunachoshuhudia ni kwamba wanawake bado wanafariki kwa sababu kama vile kuvuja damu wakati wa kujifungua, shinikizo la damu wakati wa kujifungua au maambukizi yatokanayo na ujauzito.
But what's interesting is that the proportion of deaths that are due to women, for women due to causes of related to pre-existing diseases is actually on the increase.
Lakini kile ambacho tunashuhudia ni kwamba idadi ya vifo vya wanawake kutokana na magonjwa walionayo tayari vimeongezeka. Hii ni hali ijulikanayo kama athari zisizo za moja kwa moja za ujauzito, na hizi ndizo ngumu zaidi kwa wahudumu wa afya kukabiliana nazo kwa sababu ni ngumu kuzipata na kuzigundua.
And this is what we call indirect maternal causes. And these are actually the hardest ones for health care providers to sometimes deal with because they're hard to find and detect.
Kwa jumla watoto wote waliofariki milioni 5.3 walifariki wakati wa miaka 5 ya kwanza ya uhai wao, huku karibu nusu ya vifo hivyo vikitokea wakati wa mwezi wa kwanza wa kuzaliwa. Wanawake na watoto wachanga ndio wako kwenye hatari wakati na mara tu baada ya kuzaliwa. Takriban wanawake wajawazito milioni 2.8 na watoto wachanga hufariki kila mwaka, au mtoto mmoja kwa kila sekunde 11, wengi kutokana na sababu zinazoweza kuzuiliwa, kwa mujibu wa makadirio mapya. Watoto hukumbwa na hatari ya juu zaidi ya kufariki wakati wa mwezi wa kwanza, hususan ikiwa wamezaliwa mapema sana au wakiwa wadogo sana, wakiwa na matatizo wakati wa kuzaliwa au kama wamepata maambukizi. Theluthi moja ya vifo hivi hutokea wakati wa siku ya kwanza na karibu robo tatu hutokea wakati wa wiki ya kwanza pekee. Sehemu tofauti duniani, kuzaliwa ni wakati wa furaha, lakini pia kwa kila sekunde 11 kuzaliwa kwa mtoto ni mkasa kwa familia, alisema Henrietta Fore, mkurugenzi mkuu wa UNICEF. Makadirio pia yanaonyesha ukosefu mkubwa wa usawa kote duniani, huku wanawake na watoto walio kusini mwa jangwa la Sahara wakikumbwa na hatari kubwa ya kufariki kuliko sehemu zingine zote. Viwango vya vifo wakati wa kujifungua viko mara 50 zaidi juu ya wanawake kusini mwa jangwa la Sahara, na watoto wao wakiwa mara 10 zaidi ya kufariki wakati wa mwezi wao wa kwanza ikilinganishwa na katika nchi za kipato cha juu. Mwaka 2018, mmoja kati ya watoto 13 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara walikufa kabla mwaka wao wa 5, ikiwa hii ni mara 15 zaidi juu kuliko ile hatari inayowakumba watoto barani Ulaya, ambapo ni mmoja tu kati ya watoto 196 walio chini ya miaka 5 hufariki. Wanawake katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara hukumbwa na hatari ya 1 kwa 37 kufariki wakati wa ujauzito au wakati wa kujifungua, ambapo hatari ya mwanamke kufariki Ulaya ikiwa ni 1 kwa 6,500. Kusini mwa jangwa la Sahara na kusini mwa Asia huchukua asilimia 80 ya vifo vya kina mama na watoto duniani. Dunia imepiga hatua kubwa katika kupunguza vifo vya watoto na kina mama tangu mwaka 1990 Kuna kupungua kwa asilimia 56 ya vifo vya watoto walio chini ya miaka 15 kutoka milioni 14.2 hadi milioni 6.2 mwaka 2018. Nchi zilizo mashariki mwa kusini mashariki mwa Asia zimepiga hatua kubwa zaidi zikiwa na kupungua kwa asilimia 80 ya watoto walio chini ya miaka 5. Na kuanzia mwaka 2000 hadi 2017 vifo vilipungua kwa asilimia 38 katikati na kusini mwa Asia. Belarus, Bangladesh, Cambodia, Kazakhstan, Malawi, Morocco, Mongolia, Rwanda, Timor na Zambia ni baadhi ya nchi ambazo zimeonyesha hatua kubwa katika kupunguza vifo vya watoto na akina mama.
Shirika la chakula na kilimo duniani FAO limesema takriban mataifa 41 yanaendelea kuhitaji msaada wa chakula kutoka nje, sababu kuu ikiwa ni mizozo na hali mbaya ya hewa. Flora Nducha na taarifa kamili.
FAO kupitia ripoti yake inayotolewa kila robo ya mwaka kuhusu matarajio ya mazao na hali ya chakula inasema kati ya nchi hizo 41, 31 ni kutoka Afrika zikiwemo Burundi, Uganda, Zimbabwe, Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, Liberia, Niger, Senegal, Sierra Leone, Mauritania na Msumbiji. Ikiwa imetolewa leo huko mjini Roma, Italia, ripoti hiyo inasema mizozo na ukosefu wa usalama vimechochea ukosefu wa uhakika wa chakula nchini Burundi, Cameroon, DRC Congo na baadhi ya maeneo ya Nigeria. Hata hivyo, uhaba wa mvua hasa kwenye maeneo ya nchi za Afrika Mashariki umechochea ukosefu wa chakula, ikielezwa kuwa kwa ujumla uzalishaji wa nafaka kwa mwaka 2019 kwenye ukanda huo unatarajiwa kupungua kwa asilimia 5.6 kutoka kiwango cha mwaka jana. Ripoti hiyo inasema anguko kubwa la uzalishaji wa nafaka linatarajiwa katika nchi za Kenya na Sudani, huku bei za mazao kama vile mahindi na mtama zikiwa zimeongezeka kwa kiwango kikubwa na uhakika wa chakula ukipungua kwa kiasi kikubwa Kenya na Somalia. Hali mbaya ya hewa imepunguza kwa asilimia 50 uzalishaji wa mazao nchini Zimbabwe kwa mwaka huu wa 2019, huku idadi ya watu wasio na uhakika wa chakula nchini humo ikitarajiwa kuongezeka maradufu ifikapo mwakani. Mataifa mengine kando ya Afrika yanayokabiliwa na uhaba wa chakula na hivyo kulazimika kupata msaada ni Yemen, Syria, Venezuela, Korea Kaskazini na Pakistan. Nchini Korea Kaskazini, FAO inasema uzalishaji wa mazao unatarajiwa kuwa wa chini kuliko kawaida kutokana na kiwango kidogo cha mvua na kiwango kidogo cha maji ya umwagiliaji katika awamu ya pili ya mwaka huu wa 2019. Kutokana na hali hiyo, asilimia 40 ya wananchi wa Korea Kusini watakuwa hawana uhakika wa kupata chakula na hivyo kuhitaji msaada wa dharura.
Na punde ni mashinani. Leo tuko nchini Kenya kwake Angela Kimani, mkuu wa kitengo cha lishe kwenye shirika la chakula na kilimo FAO, akizungumzia mpango wa kimataifa wa shirika hilo wa mafunzo ya kupata stadi au Global Internship.
Mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mkutano wa 74 UNGA 74 imewadia. Ukumbi huu wa Baraza Kuu utafurika washiriki kutoka kila pembe ya dunia wakijadili mada kemkem ikiwemo mchango wa vijana, hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, huduma za afya kwa wote, mchakato wa utekelezaji wa SDGs, ufadhili kwa ajili ya maendeleo, na je, nchi za visiwa vidogo zinazoendelea wanamudu vipi changamoto? Kwa hayo na mengine kem kem, moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kwenye tovuti news.un.org/sw. Ni kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 30 Septemba, hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Usipitwe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mshindi wa tuzo ya wakimbizi ya Nansen kwa kanda ya Afrika kwa mwaka huu wa 2019, Evariste Mfaume amesema hata siku akikata pumzi, kile ambacho ameweza kufanya kuleta utangamano kati ya wakimbizi na wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kitakuwa kimetosha. Tuzo hiyo ya Nansen hutolewa na shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR, kama anavyoripoti Assumpta Massoi.
Mimi ni mteteaji wa haki za binadamu.
Kutana na Evarist Mfaume, mkazi wa Baraka, eneo la Fizi, jimbo la Kivu Kusini nchini DR Congo, ambaye mwaka 2003 alianzisha shirika la kiraia la mshikamano wa wafanyakazi wa kujitolea kwa ajili ya utu, kwa kifupi SVH. Evarist, ambaye naye alikuwa akihamahama kutokana na mapigano nchini DR Congo, alianzisha vijiji vya amani.
Mimi pia nimekimbia mara mingi. Nimekimbia mara mingi na mke wangu na watoto. Nimeshuhudia gisi watu wanauawa, nimeona. Nimeshuhudia gisi watu wanabakwa. Nimeshuhudia gisi watu wanaporwa mali. Lakini pamoja na hiyo, mimi ni binadamu. Nikiwa binadamu na nikijiweka nafasi ya binadamu walio wengi, nimejisikia kuna kitu napaswa fanya. Ijapokuwa sina uwezo mwingi, lakini siwezi kaa kimya na kutokufanya chochote.
Awali alijikita katika haki za binadamu na wanaharakati, lakini baadaye akajumuisha utengamano wa amani kati ya wakimbizi na wakazi wa Fizi na wenyeji.
Kuna wakimbizi wa Kongo walikuwa Tanzania wengi sana. Na wakati walianza rejea, kuna wengi wenye walikosa makao, kusema wataishi wapi.
Sasa eneo lililokuwa msitu limegeuka makazi ya familia zaidi ya 19,000 katika eneo la Mwandiga, DR Congo, wenyeji na wakimbizi wakiishi na kulima pamoja kwa amani. Mmoja wa wenyeji hao ni mkulima Ungwa Sangani.
Tulikuwa na ubaguzi, hatukukuwa na upendo, lakini wakati yenye tulichangia shamba tunakuwa pamoja, tulishajuana, tunaanza pana mawazo, kumagonjwa, kufuraha, tulishakuwa pamoja.
Na Evarist, mshindi wa tuzo ya Nansen kwa kanda ya Afrika mwaka 2019, anasema.
Ninajua niko na rezo yenye natumika ndani, yenye hata nikiwa hapa nitaendelea kutumika, hata nikiwa nje nitaendelea kutumika. Yaani siko mimi mwenyewe. Hiyo rezo inanipa nguvu. Najisikia niko produit ya humanité na nachangia kitu ndani ya ile humanité. Siku yenye hii pumzi itakuwa haiko, ile kidogo nitakuwa nimefanya itakuwa imetosha.
Na sasa ni mashinani ambapo Angela Kimani anaelezea umuhimu wa mpango wa kimataifa wa FAO wa kutoa mafunzo ya kupata stadi kwa jamii.
Mpango wa FAO wa mafunzo ya kupata stadi na kujitolea ni muhimu sana kwa sababu unasaidia kujenga uwezo wa vijana. Unawasaidia vijana kuweza kufanya kwa vitendo yale walioweza kusoma mashuleni, hususan wanapokwenda mashinani na wanaelewa changamoto ambazo zinaikabili dunia. Na kupitia mazoezi hayo ya vitendo, wanaweza kuwa sehemu ya suluhu ambayo dunia inatafuta.
Shukran sana Angela Kimani kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.